Sign. Unajua ni mtu muhimu sana sana.
Mama Samia Suluhu.
Ingia tu kiti changu.
Oh, nisaidie hapo kwa kiti yako.
Yeah, kwa heshima
Kwa heshima kuu. Hii sasa nasaini kwa sababu jamani, Mama Samia Suluhu unanipa heshima kubwa sana.
Basi, Chukua hii page yote bwana.
Nimekaa kwa kiti ya president. Yes.
Page yote.
Mimi kama balozi wa Mama Samia Suluhu, eh?
Yes.
Kwanza na sign kwa niaba ya Mama Samia Suluhu, eh?
Yes.
Samia Suluhu. Mama Samia Suluhu. Leo ni tarehe ngapi?
Sawa.
Ehe.
Sawa.
Profesa, mimi nimefurahia heshima ambayo umenipa kwa sababu ya Mama Samia Suluhu, ninafurahia.
Yeah.
Kama ulikuwa unapigia president, former president, baba yetu ambayo tunampenda Jakaya Kikwete. Sasa mimi ndo balozi wa Mama Samia Suluhu. Lazima uende uone mama na lazima kwa sababu mama ndio symbol ya amani. Mama ndio symbol ya amani dunia mzima. Mama mchapakazi. Ona maisha yangu, ona maisha yangu, ona kijana wako.
Namshukuru mama sana. Manake huyu kijana huyu juzi nilipokuwa Marekani, nilikupigia simu.
Kwanza Watanzania wanasema gari nilikuwa unaniletea iko wapi?
Ile gari nilikwambia. Ile ya kwanza.
Yes.
Bahati mbaya imepita miaka 8.
Miaka 8.
Lakini nitanunua gari lingine.
Ehe.
Ile ambayo nitanunua Japan, maana kule ni left hand drive.
So unataka kuweka right hand ni
Ah, nitanunua tu Japan, gari tu ya kupiga chenga hapa na pale, haiwezi kunishinda.
Jamani, Mama Samia, ninapewa gari kwa niaba yako. Anasema kwa sababu mimi ni balozi wako, nimeambiwa na presidential candidate ambao ni kiongozi Kenya, ananipa gari kwa sababu ya Mama Samia. Confirm hiyo kitu kwa hapo.
Ni sawa mama, alafu tena mama nakushukuru sana wakati nilipokuwa anakuja wakati wa Lema akirudi, nilishikwa pale mpakani, sijui nilikuwa nimefanya nini. Lakini nikampigia mama Aida simu na Raila na ukanisaidia nikaingia Tanzania. Nakushukuru sana manake watu wengi walikuwa nafikiria mambo mengi. Lakini nakushukuru na pia ningekuja, ningetaka uje siku nyingine ushike hili fedha na usaini hii kitabu kwa hii ofisi.
Atakuja na kwa.
Manake Mbowe amekuwa hapa.
Yes.
Mbowe, Mbowe, Tundu ndiye hajakuwa.
Mbowe.
Lema amekuwa hapa.
Lema. Yes.
Na mimi kama kiongozi katika nchi hii siwezi kubagua ati sijui nampenda huyu na huyu simpendi. Mimi naona mama anafanya kazi nzuri.
Mama anapiga kazi.
Hey, mama endelee.
Mama anapiga kazi. Watanzania wanasema mama anapiga kazi, mama mchapa kazi. Juzi nimekuwa huko nimeona train ambayo inakimbia sijui masaa ngapi.
Hey.
Mama barabara kila kitu, kazi inafanyika. Mimi kitu ninaomba tafadhali, twende na wewe Tanzania na usiniwache nyuma ukienda kuona mama. Tafadhali.
Nikialikwa nitakuja.
Mama amesikia.
Nikialikwa, ile kitu imefanya nimependa mama ni mambo ya corruption, huwezi kusikia Tanzania kama mambo ya corruption ame minimize.
Hausikii. Hausikii ukabila.
Na mimi nataka nikabiliane na mama ili tuhalalishe hemp.
Oh.
Sio bangi ya kuvuta. Hemp, manake pale Arusha ukienda mlima Kilimanjaro kwa mara nyingine, tukiweza kupanda hemp ya kama eka 200, madeni ya Tanzania itazuka.
Kilimanjaro, yes. Oh, hemp ni ile ya kutengeneza.
Hemp ni ile mmea ambayo inatengeneza fiber, na hiyo fiber ndio inatengeneza hata ndege, inatengeneza mashine na inatengeneza, na pia kuna ile mambo ingine ya kutengeneza mambo ya dawa ya cancer.
Yes. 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 Oh, inatengenezwa.
Na Tanzania is one.